Maelfu ya Wapalestina wameanza kurejea makwao kaskazini mwa ukanda wa Gaza baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas, ambapo hata hivyo wanakutana na hali ya uharibifu mkubwa wa miundombinu na changamoto za huduma za msingi katika maeneo yaliyoharibiwa vibaya kutokana na vita vilivyodumu kwa miezi 15. Zaidi ya watu 375,000 wamevuka kurejea katika maeneo yao, huku wengi wakikuta nyumba zao zimebomolewa kabisa au zikiwa hazikaliki, huku huduma muhimu kama maji safi, umeme na afya bado hazipatikani, hali inayokuwa changamoto kwa wakazi wa Gaza. Aidha, mashirika ya misaada ya kimataifa yameonya kuhusu hatari za kiafya zinazowakabili wakazi wanaorejea, ikiwemo ukosefu wa maji safi na mifumo ya usafi. Pia kuna tishio kubwa la mabomu ambayo hayajalipuka pamoja na uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na vifusi vya majengo yaliyoharibika. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza mwaliko kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump kuhudhuria mkutano katika Ikulu tarehe 4 Februari kwa ajili ya mazungumzo ambayo yanatarajiwa kujadili hatua zaidi za kusitisha mapigano na masuala ya usalama wa kikanda. Huku hali ya Gaza ikibaki kuwa tete, juhudi za kidiplomasia zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha amani ya kudumu na kurejesha hali ya kawaida kwa wakazi wa eneo hilo. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.